Tunamwamini Mungu ana jambo la kusema nasi. Naomba tufungue Biblia zetu kwenye kitabu kizuri kabisa, huwa nakipenda na kirudia kukisoma mara kwa mara, na ninaporudia kuna mambo mapya Roho Mtakatifu anayaibua. Matendo ya Mitume sura ile ya pili. Matendo ya Mitume sura ya pili na mstari ule wa kwanza hadi wa nne, na tutaruka kidogo, mengine tutaendelea. Tamani tukipitie pitie kidogo hiki kitabu siku ya leo. Amen. Roho Mtakatifu ametuongoza tukipitie leo hiki kitabu. Sura ya pili mstari wa kwanza hadi wa nne na mstari wa 14. Tutavuka pale, tutaenda mstari wa 14 hadi wa 18. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwepo wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Mstari wa 14. Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11, akapaza sauti yake akawaambia, enyi watu wa Uyahudi na ninyi nyote mkaao Yerusalemu, lijueni jambo hili, mkasikilize maneno yangu. Sivyo mnavyodhani watu hawa hawakulewa, kwa maana ni saa 3 ya mchana. Lakini jambo hili ni lile lililonenwa kwa kinywa cha nabii Yoeli, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, na siku zile nitawamwagia watumishi wangu waume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru sana asubuhi ya leo, wewe ambaye unayejua moyo wa kila mmoja na unajua hitaji la kila mmoja na unajua hitaji la kanisa. Ninanyenyekea kwako Bwana, watu wako wameingia katika nyumba yako, ninaomba wasitoke kama walivyoingia. Kila mtu Bwana anapotoka katika nyumba yako awe amehudumiwa na wewe, awe amekutana na wewe kwa namna ya tofauti kabisa, asitoke kama alivyo. Ninaomba uwepo wako ukashuke ukatawale katika mazingira haya. E Mungu mkuu, tunaalika nguvu zisizo za kawaida. Mfalme wa falme, ukanene na watu hawa kwa namna ya tofauti na kwa namna ya kipekee. Nami najiweka wakfu Bwana, ukanisaidie kunena kila ambacho ulichoweka, lakini bado najiungamanisha na Roho wako Mtakatifu. Kila ambacho Bwana unachokiona kinatakiwa kisemwe asubuhi ya leo na watu wako wakijue asubuhi ya leo. Ninaomba ee Mungu ukatumie kinywa changu na ukaseme kila mmoja katika jina la Yesu. Niko tayari kusikia kutoka kwako, ili ya kwamba Bwana na watu wako nikawasikizishe kwa neno lako, kwa ajili ya utukufu wa jina lako ninaomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunakwenda kuangalia somo linalosema matokeo ya Upentekoste halisi. Matokeo ya Upentekoste halisi. Ni muhimu sana kufahamu kama watu wa Mungu, kama waumini, watu waliookoka, waliomjua Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ya kwamba sisi ni Wapentekoste. Tulizaliwa, kanisa lilizaliwa wakati ambapo Roho Mtakatifu alishuka siku ile ya Pentekoste, na lilianza likiwa na nguvu isiyo ya kawaida siku ile ya Pentekoste. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana sisi tunaitwa ni Wapentekoste, ni Wapentekoste. Sasa leo ninataka tuzungumze kidogo au nizungumze kidogo kwa habari ya Upentekoste, matokeo ya Upentekoste halisi. Yaani si Upentekoste tu jina, lakini Upentekoste ambao ni halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Naposema ni halisi, ni kuishi huo Upentekoste. Kule tulipotoka, tukiangalia maandiko ambayo tumeyasoma, yanatupa uhalisia ni wapi au ni namna gani kanisa lilianza namna gani. Na hiyo ndiyo inayotupa tuone, inayotutazamisha ya kwamba hivi kumbe tunatakiwa tu maandiko ambayo tumesoma. Nimesema sio mageni, tumekuwa tukiyasoma mara nyingi, na ninaamini ya kwamba leo tutaona kwa mtazamo mwingine wa tofauti. Na leo kuna kitu ambacho ukifungua moyo wako, kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu atakuwezesha na atakusaidia kukielewa zaidi, na utatoka hapa ukiwa umebadilika, sio yule yule, ukiwa mtu wa tofauti kabisa. Na ndivyo tunavyotamani hivyo, na ndivyo na mimi ninavyotamani, na hata Yesu mwenyewe anatamani ukiondoka katika jengo hili ukarudi huko unakoenda, uondoke ukiwa mtu wa tofauti wa namna nyingine, kama Mpentekoste halisi. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa maandiko haya yanaonyesha jinsi ambavyo wakati wanafunzi wa Yesu Kristo, Yesu aliwaambia wasiondoke Yerusalemu, wasubiri ile ahadi ya Baba. Ukisoma sura ya kwanza ya kitabu hiki cha Matendo ya Mitume, aliwasisitiza, alirudia rudia asiondoke Yerusalemu mpaka watakapovikwa uweza utokao juu, mpaka watakapovikwa nguvu. Ukisoma Matendo ya Mitume kuanzia sura ile ya kwanza kuanzia mstari ule wa 4 mpaka mstari ule wa 8, anasisitiza tu habari ya ubatizo wa nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini Luka 24 mstari ule kuanzia wa 47 anasisitiza habari ya Roho Mtakatifu. Ukisoma Yohana sura ile ya 16 anazungumza habari ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo maeneo mengi anazungumza habari ya nguvu, ya nguvu. Maana yake alikuwa anaonyesha kwamba hii jambo ni jambo la msingi na la muhimu sana. Na huwa tunasema tunataka uamsho uweze kushuka, tupa uamsho, Mungu ashuke atende kazi. Lakini nataka nizungumze, nguvu hiyo ni ya muhimu sana sana ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili tuwe wa Pentekoste halisi, lazima tuwe na hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna matokeo kadhaa tutayaangalia kupitia maandiko haya. Wakati Roho Mtakatifu ameshuka, wakati siku ile ya Pentekoste, matokeo ya Upentekoste halisi tunaona katika mstari ule wa 4. Ukiangalia kwanza, tukianza mstari ule wa kwanza, anasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste, kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu, ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa, wote wakajazwa, Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Watu hawa walikuwa mahali pamoja, walikuwa wako kwenye maombi, wanamsifu Mungu, wanaomba, wanamsifu Mungu, wanaomba. Lakini ile siku ya Pentekoste, ule Pentekoste halisi sasa, ambao walikuwa wamekusanyika, ile nguvu ya ule Upentekoste ikashuka ndani mwao. Kitu cha kwanza kabisa, matokeo ya kwanza kabisa yaliyoonekana, maombi yao yalibadilika, yakawa sio maombi ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kitu cha kwanza kilichofanyika, maana maombi ni sehemu muhimu sana tunapozungumzia habari ya Upentekoste, habari ya nguvu za Roho Mtakatifu. Maombi yanatusaidia sisi kumkaribia Mungu wetu, yanatusaidia kujenga mahusiano yetu na Mungu. Kwa hiyo jambo la kwanza lililofanyika siku ile ya Pentekoste, ili watu waitwe wa Pentekoste halisi, namna yao ya kuomba, ya kumwendea Mungu wao, ghafla ikageuzwa, ikabadilishwa. Wakaomba sio kama watu wa kawaida tena, wakaomba tofauti na zile kawaida zao walizozizoea. Bwana Yesu atusaidie. Yaani zile kawaida, maombi yale ya kawaida yakabadilishwa. Watu wakaanza kushangaa. Walisubiri pale juu muda mrefu kama siku 10 hivi, si ndio? Wanasubiri habari ya Roho Mtakatifu, na walikuwa wanaomba na kumsifu Mungu. Kwa hiyo walikuwa wanaendelea na maombi, lakini wakati ile nguvu iliposhuka, jambo la kwanza lililobadilika kwenye maisha yao, kwenye ile ibada yao, kwenye yale maombi yao, hali yao, viwango vyao vya maombi vilibadilishwa wakati huo huo, viligeuzwa. Hawakuomba kama walivyokuwa wanaomba zamani, hawakuomba kama vile walivyokuwa wanafanya. Kwa hiyo yalibadilishwa, viwango vyao vya maombi viliongezeka. Hawakuwa watu wa kawaida, na viliongezeka. Wakashangaa wanaomba kwa lugha nyingine, lugha ya ile nguvu ya Roho Mtakatifu, lugha iliyoshuka kutoka juu. Wakajazwa, wakaanza kunena kwa lugha nyingine, wakaanza kuomba si kwa namna ile ile, wakaomba kwa namna iliyo tofauti. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndiyo matokeo ya kwanza tunayaona. Hali yao ya maombi ikabadilishwa, viwango vyao vikaongezeka. Hawakuomba kama vile walivyokuwa wanaomba. Mahali yao ya kuomba, lugha yao ya maombi ikabadilishwa. Oho, sikiliza niwaambie watumishi wa Bwana, watu wa VCC, nataka niwaambie matokeo ya Upentekoste halisi, viwango vyetu vya maombi vinabadilika. Vile tulivyokuwa tunaomba vinageuzwa, tunaomba kwa namna ya Roho Mtakatifu mwenyewe anavyotaka tuweze kuomba. Ukisoma katika Warumi sura ya 8 mstari ule wa 26, anasema Roho naye hutusaidia kuomba kwa kuugua kusikowezwa kutamka. Hatuwezi kuomba, lakini Roho akijaa ndani yetu, tukiwa wa Pentekoste halisi, tutaomba katika Roho Mtakatifu. Watu wengi huwa wanapuuzia, ndiyo umeokoka, na hawa jamaa walikuwa wameokoka. Umeokoka, umemwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nisikilize mtu wa Bwana, usiridhike na hiyo hali ya maombi yako. Sisi sote tumetoka kwenye background tofauti za dini zetu.
Tusipoangalia tunaomba kwenye zile staili ya zile ambazo tulizo kule tulikotoka. Kule tulikotoka. Mimi nafikiri labda walikuwa wananong'ona nong'ona. Kwa naomba kimya kimya. Sisemi kuomba kimya kimya sio Roho Mtakatifu, lakini kuna ukimya ukimya mwingine ni wa ubaridi kabisa. Lakini saa Roho aliposhuka katikati ya watu wale, wakawa wa Pentekoste halisi. Kilichobadilika ni maombi. Walikuwepo muda mrefu pale, lakini aliposhuka huko pembeni walijua hapa kuna kitu kimetokea. Ibada wanaoifanya si ibada ya kawaida, maombi wanayoyafanya si maombi ya kawaida. Kuna kitu kimetokea mahali hapa. Kwa sababu ilikuwa ni sherehe kubwa, wakafikiri watu hao wamelewa tayari. Maana kila mtu alikuwa ana shout, anapiga kelele, anamuomba Mungu, anamtukuza Mungu, lakini si katika hali ya mazoea. Maombi yao yaligeuzwa, wakawa watu wengine, wakawa wanaomba, wananena kwa lugha, wanaomba lugha ya Roho Mtakatifu kama Roho alivyowajalia. Imefika mahali, sio hapa lakini kule tulikokuwa. Ukizungumza habari ya kujaa na kunena kwa lugha, hamna mtu alisema hiyo mbona ilitokea. Tulifundishwa, walikuwa wananiambia tulifundishwaga ya kwamba ilitokea tu wakati ule. Nikawaambia nisikilizeni, tuliendesha makongamano ya nguvu za Roho Mtakatifu ya Upentekoste halisi ili kuhakikisha watu hao wanapokea Upentekoste halisi. Kuna wengine wakaja wakaniambia, mchungaji na mwalimu, naomba unisikilize, hii kitu uliokuwa unafundisha, naomba mchungaji usaidie sana, hii kitu kwetu haipo. Kuna watu ambao wanafundisha wanasema sio lazima. Nataka nikuambie eneo muhimu la kwanza la matokeo ya Upentekoste wa kweli ni kujaa na kuanza kuongea lugha ya Roho Mtakatifu. Usipuuzie mtu wa Bwana, usipuuzie. Tafuta, yupo kwa ajili yako. Tunatakiwa tuishi Upentekoste. Ukisema mimi ni Mpentekoste, uwe halisi, wewe ni Mpentekoste. Nikisema mimi ni Mpentekoste, niwe halisi. Matokeo ya Upentekoste yanaanza kuonekana katika maisha yangu. Na eneo la kwanza ni eneo la kumkaribia Mungu, ni eneo la kuomba. Walipojaa, walipokuwa Wapentekoste wa kweli, hawakulazimishwa kufunga na kuomba. Hapana, maana hayo ndio maisha ya Upentekoste. Roho akishajaa, ukishabatizwa na Roho, ukishajaa Roho Mtakatifu, eneo la maombi ndilo la kwanza linageuzwa, ambao ndio muhimu sana. Ndilo linalotusaidia kumkaribia Mungu wetu, ndilo linalosaidia kusema mahitaji yetu, ndilo linalosaidia kujieleza mbele za Bwana. Kwa hiyo sharti libadilishwe kwanza, na ndio maana hawa jamaa, hili eneo Roho aliposhuka liligeuzwa kwanza, likageuzwa, wakabadilishwa, wakaanza kuomba kama Roho anavyotaka. Geukie jirani yako mwambie kuwa Mpentekoste wa kweli, Pentekoste halisi. Matokeo ya Upentekoste yaonekane. Haleluya. Yaonekane kwenye eneo la maombi. Waliomba wakati Petro amekamatwa katika sura ile ya 4. Petro na Yohana wamekamatwa kwa sababu ya kiwete Ametembea, wanahojiwa. Walipomaliza mahojiano yale na wazee wa baraza, sikiliza, wale watu hawakuambiwa ombeni, wakajikusanya, wakaanza kuliitia jina la Bwana. Haleluya! Wakaanza kuingia kwenye maombi, maana tayari ni eneo muhimu lililobadilishwa. Wakaanza kuomba, wakiwaombea, wakasema, Bwana wajalie kunena kwa ujasiri neno lako, na ishara na maajabu zikaambatane pamoja nao. Wanaomba. Sura ya 13 wanafunga na kuomba. Hamna mtu aliyewalazimisha. Eneo la maombi linashughulikiwa kwanza. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo matokeo ya kwanza ni maombi yao yalibadilishwa. Sura ya 13 wanafunga, ndipo Roho Mtakatifu anaongea katikati yao, anawaambia nitengeeni Saul na Barnaba kwa ajili ya kazi maalum. Wako wanaomba. Sikiliza niwaambie watumishi wa Bwana, usiwe mtu wa kawaida. Yesu hakutamani tuwe watu wa kawaida. Anataka tuwe watu wa Pentekoste wa halisia, watu waliojaa uweza na nguvu za Mungu. Anaanza kulishughulikia la kwanza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hutalazimishwa kuomba. Tutakuwa tunapishana hapa tukijaa Roho Mtakatifu, tutakuwa tunapishana hapa, si mchana wanakuja kuomba, si jioni wanakuja kuomba, ukiwa nyumbani wanakuja mnaomba. Sikiliza, ni wala huhitaji kutangaziwa, hata kama utaweka ratiba yako ya maombi, maana yule Roho atakuwa anakusukuma, anakuambia sasa ni wakati wa kumkaribia Mungu wako. Hawakulazimishwa. Utaweka ratiba yako ya kufunga na kuomba pamoja na ratiba ya pamoja ya kanisa, lakini utakuwa na ya kwako binafsi. Utasema sasa huu ndio wakati wangu, nitamwendea Mungu kwa maombi ya kufunga na kuomba. Lakini ni ukiwa Mpentekoste halisi. Mani kama watu wanaolialia, watu wa kulialia, maana wanaenda kwa Mungu. Enzi hizo sisi hatujaokoka, tunasimama madirishani tunawachungulia. Wakiingia kwenye maombi, ni maombi ya machozi, ni maombi katika roho, wananena kwa lugha. Sisi tunachungulia tunasema hawa watu wanafanya nini? Lakini kumbe walikuwa wanajua siri. Haleluya. Na kitu cha kwanza anachoshughulikia, matokeo ya kwanza ni katika eneo la maombi. Viwango vinaongezeka, vinapanda, vinapanda vya kumkaribia Mungu. Nataka nikuambie uwe Mpentekoste halisi na haya matokeo yaonekane kwako. Kwa hiyo una uwezo wa kujipima viwango vyako. Je, hali ya maombi yako yamebadilika vile ulivyokuwa? Maana hao jamaa walibadilishwa, hawakuwa hivyo. Yerusalemu ilikuwa kimya, ilikuwa haisikiki, lakini jamaa walipojazwa nguvu za Roho Mtakatifu, Upentekoste ulipoanza, oh haleluya, haikuwa kawaida. Walianza kuomba, walizama katika roho. Haleluya. Waliomba katika roho, wakanena kwa lugha. Roho kama Roho alivyowajalia. Maana kuna nguvu, kuna uweza usio wa kawaida. Wakabadilishwa, hali yao ya maombi ikageuzwa. Hawakuwa watu wa kawaida tena na tena na tena na tena. Asubuhi nikasema hivi, kuna kitu kimoja huwa tunakosea kama waumini.
Nazungumza kama mshirika mwenzenu, si ndio? Mimi ni mshirika wa ICC, wa VCC, sorry. Haleluya. Sikiliza, ukishaokoka, ukishamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nataka nikuambie wewe sio mtu wa kutafuta tu kuombewa. Ukishajaa Roho, wewe ndio wa kuombea, wewe ndio wa kuombea watu wengine, maana ndivyo walivyofanya. Waliomba. Mungu atusaidie. Matokeo ya pili yaliyoonekana ni kutimiza agizo kuu. Nguvu ya kutimiza agizo kuu. Walikuwa waoga. Hawa ndugu walikuwa wanaogopa, na wakati mwingine walikuwa wanataka madaraka, maana walikaa muda mrefu kwenye utumwa wa Warumi. Sasa Yesu alipokuwa anawaambia habari ya kujaa nguvu za Roho Mtakatifu, wanamwambia Bwana, huu utakuwa ndio wakati wa kuwarudishia Israeli ufalme, maana walikaa muda mrefu. Lakini pia wakati alipokuwa nao, Yesu alipofufuka aliwaagiza, aliwapa agizo mara tano, anarudia wakati alipofufuka anawaambia, basi enendeni mkahubiri Injili ulimwenguni kote, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Lakini Mathayo 28:19 anawapa tena agizo kwa mara nyingine, anarudia mara tano, Mathayo 28:19. Lakini pia anarudia katika Yohana sura ile ya 20 mstari wa 21, anarudia Luka, anawasisitiza. Sasa walipojaa nguvu za Roho Mtakatifu wakawa Wapentekoste halisi, matokeo yaliyoonekana, walikuwa tayari kutii lile agizo ambalo Yesu aliwaagiza. Tunamuona mstari wa 14, Petro anaanza kusimama kwa mara ya kwanza. Mwanzoni alikuwa ni mwoga, asingeliweza kuongea mbele za watu, lakini akapokea ujasiri, anaanza kutimiza agizo kuu, anaanza kuhubiri kwa mara ya kwanza. Anawaambia, ndugu zanguni, ninyi na watu mkaao Uyahudi na Yerusalemu, naombeni mnisikilize kwa makini. Watu hao hawajalewa. Kwa mara ya kwanza baada ya Yesu Kristo kuondoka, anaanza kutimiza agizo kuu, anapata nguvu ya kutimiza agizo kuu, anapata nguvu ya kuhubiri Injili hadharani kwa watu wengi ambao mwanzoni alikuwa anaogopa, mwanzoni hakuwa jasiri. Anaanza kutimiza agizo kuu, anaanza kuwaelezea habari ya kile kilichotokea, habari ya Roho Mtakatifu. Na wakati anaelezea, akaanza kuzungumza habari za Yesu. Baadaye watu wanamuuliza, sasa tutendeje? Anawaambia tubuni. Watu 3,000 kwa mara moja wakaokoka, wakati ambapo Petro amesimama kuhubiri. Matokeo ya Upentekoste halisi ni kutii agizo, kutimiza agizo. Muulize jirani yako, wewe ni Mpentekoste halisi? Haleluya. Walipojaa, kanisa lilipozaliwa, ilikuwa ni Injili, ilikuwa ni matokeo ya Upentekoste halisi. Injili ikaanza kuhubiriwa. Sura ya 3, wanaelekea hekaluni kusali, wanakutana na kiwete, maana wametoka mtaani kuhubiri.
Wanamwambia kwa jina la Yesu wa Nazareti, simama. Madhihirisho ya matendo ya miujiza yanaanza kuonekana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Wacha niseme hivi tena, watu wa Bwana, matokeo ya tatu ambayo tunayoyaona katika eneo hili la hawa jamaa Upentekoste halisi ni hawa jamaa walipopokea Roho Mtakatifu wakawa Wapentekoste halisi. Walikuwa tayari uwezo, walikuwa na uvumilivu katika mapito au magumu wanayopitia, katika upinzani waliokuwa nao. Walikuwa wavumilivu, walikuwa wavumilivu katika mateso waliokuwa wanateswa, katika mambo waliokutana nayo wakati wanahubiri Injili. Jamaa hawa walikuwa ni wavumilivu, hawakuogopa, hawakukimbia, hawakuacha wokovu kwa sababu ya mateso. Hawakusema imani hii mimi naachana nayo. Matokeo ilikuwa ni kuwa wavumilivu hata katika magumu na mateso walioyapitia. Upentekoste halisi. Kanisa liliingia kwenye mateso. Kianzia katika sura ile ya 8 ya 9, kuanzia ya 7, wakati alipopigwa mawe Stefano katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Stefano akapigwa mawe, lakini watu hawakurudi nyuma. Hawakusema hii imani basi. Wanamuona Shemasi kiongozi wao anapigwa mpaka anakufa, lakini hawakuacha wokovu. Sasa huwa mimi nasema sio hapa, lakini kule nawaambia, hamna mtu aliyepata mateso, hamna mtu aliyepigwa, hamna mtu aliyepigwa mna mawe, hamna mtu ambaye ameteswa kiasi cha kufa kwenye maisha haya ya wokovu. Lakini watu wanafika mahali wanaiacha imani. Kuna shida hapo. Tatizo sio Wapentekoste wa halisi. Unapojaa nguvu za Roho Mtakatifu, upentekoste halisi, ukauishi upentekoste halisi, huwezi kukwazwa, huwezi ukakwazwa ukaacha imani. Huwezi tu mtu akakusema vibaya ukaacha imani. Wacha niwaambie watu wa Bwana, tunahitaji turudi kwenye ule upentekoste wa halisi ambako hata kwenye mateso bado utasimama, utasema imani mimi siiachi, mimi nitasimama na Bwana Yesu, mimi nitasonga mbele. Kwa hiyo walisonga mbele hata kwenye vikwazo, walienda, waliendelea. Hakukanyagwa mtu akasema mimi naacha imani. Sio uhalisia. Mateso ya kukanyagwa, mateso ya kusemwa, mateso ya sijui gani, ya kutokuangaliwa. Pasa hajanitembelea, sio hapa. Mchungaji wetu ni mwaminifu kuona watu. Kwingine kule tulikokuwa. Alafu unaiacha imani, unaondoka. Wewe sio Mpentekoste halisi. Walikutana na upinzani mkubwa, wanaitwa kwenye mabaraza, wanafanya maamuzi, wanaambiwa jamani, msihubiri tena kwa jina la Yesu.
Anawaambia jamani, amueni ninyi wenyewe kumtii Mungu au kuwatii wanadamu. Tunatakiwa tuishi Upentekoste. Haya matokeo yatokee kwako. Kisiwepo kitu cha kukutoa kwenye hiyo imani. Kisiwepo kitu cha kukutoa humu. Ng'ang'ana. Kwa sababu hakunisalimia, hakunitembelea hospitalini. Huo sio Upentekoste. Sio Upentekoste halisi. Sio wa mtu aliyejaa Roho Mtakatifu. Sio mtu aliyegeuzwa huyo. Mungu atusaidie. Unajua huo wakati mwingine na mimi nafika nasema Bwana bado sijatosheka. Sikiliza, naambia Mungu bado nahitaji matokeo yaendelee kutokea, niendelee kuyaona katika maisha yangu. Nisisimuliwe habari ya historia ya Upentekoste, mimi niishi huo Upentekoste. Mwambie jirani yako, ishi Upentekoste Bwana. Ukiishi Upentekoste hatutasumbuana. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Injili ikahubiriwa, lakini pia walikuwa wavumilivu. Changamoto walizokutana nazo walivumilia, mateso waliokutana nayo waliyavumilia. Hawakuacha imani kwa sababu ya mateso, hawakuacha imani kwa sababu yoyote ile. Waliamua kusimama na imani. Waliamua kujitambulisha ya kwamba wao ni akina nani. Naomba niwaambie watu wa Bwana, kinachotutofautisha sisi na watu wengine ni hicho tu cha hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu. Hiyo ndiyo inayotutofautisha. Na usipokuwa nao utakuwa mtu wa kawaida sana. Utakuwa Mkristo wa kawaida, utakuwa mwamini wa kawaida. Lakini matokeo lingine ambalo lilionekana pale, ile nguvu, walipokea nguvu isiyo ya kawaida inayotenda miujiza. Nguvu isiyo ya kawaida inayotenda miujiza. Sasa wacha niwaambie ndugu zanguni, huwa mimi nashangaa, na kule Burundi tulikokuwa nilikuwa nawaambiaga na washangaa. Ukiona muamini anatafuta miujiza, kiukweli nilikuwa nawaambia wewe sio Mpentekoste halisi. Searching for miracle, unatafuta miujiza. Mimi nafikiri bado nilikuwa nawaambia ninyi bado haujaelewa kwamba wewe ni nani, haujaelewa kuna nguvu gani. Nilikuwa nawaona siku fulani nakutana mimi na mke wangu, wamebeba madumu ya maji. Sasa nawauliza, jamani, haya maji yanaenda wapi? Anasema tunapeleka yakaombewe, alafu ndio tunywe. Nisamehe, lakini sio hapa, ni kule. Madumu lita 20, lita 5. Siku ya maombi ilikuwa ni Jumatano, kila mtu na kadumu kake anaenda anapeleka ikaombewe ili ani. Siku nyingine nikakasirika, nikawaambia basi mkipika chakula pelekeni magudulia yenu ya chakula na mahotipoti yaende yakaombewe ndio mle. Kama basi hata kuombea chakula chako, maji yako unayokunywa huwezi, wewe sio Mpentekoste, huna imani bado. Huwezi kuombea maji yako ya kunywa mpaka upeleke kwa mtu fulani akuombee hayo maji. Upentekoste halisi ni nguvu inayotenda miujiza, na hiyo nguvu inayotenda miujiza ile ile iliyoshuka siku ya Pentekoste, hajabadilika, ni yule yule. Haleluya! Hajabadilika huyo Roho. Roho waliopokea mitume Kanisa la kwanza ndiye Roho tunaweza tukapokea siku ya leo miujiza iliyotendeka. Kanisa la kwanza ndiye anaweza akatenda siku za leo. Huna haja ya kuitafuta, maana wewe hushangai miujiza. Miujiza ni kwa ajili ya wasioamini. Sasa wewe umeshaamini, unababaika na miujiza, unaenda kutafuta miujiza. No, wewe ndio wa kufanya miujiza. Oh, sikiliza niwaambie, sisi ndio wa kufanya hiyo miujiza, maana Roho yule amtenda miujiza ndiye tunayejaa. Wacha kubabaika, nenda kaombee wagonjwa, jaa Roho, nenda kawaombee wagonjwa, nenda kaombee wenye mapepo, kemea. Haleluya, haleluya. Bwana atusaidie tuwe wa Pentekoste halisi, tuishi upentekoste. Sisi sio watu wa ukishaokoka. Sikiliza, ukishaokoka wewe sio wa kutafuta miujiza na wala ushangai miujiza, maana aliye ndani yako ni mtenda miujiza. Roho atakaye kujaa ndiye yeye aliyejaa wale waliokuwa wanatenda miujiza. Huna haja ya kutafuta mahali. Oh, Mungu atusaidie. Haleluya. Huna haja ya kwenda kutafuta miujiza ya nini? Tatizo ni hili, watu wa Bwana. Watu hawataki kutafuta nguvu za Mungu. Wanataka haraka haraka. Nenda kwa Bwana. Na ndio maana kitu cha kwanza kilichobadilika ni maombi. Aligeuza maombi. Matokeo ya kwanza, maombi yakabadilishwa. Hawa jamaa ili waende wao wenyewe, wao ndio wawe waombezi. Si ndio watu wa Bwana? Maana Petro anasema sisi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme. Sikiliza niwaambie, ukuhani wa kifalme maana yake kuhani alikuwa ni muombezi, alikuwa hatafuti kuombewa. Oh. Alikuwa hatafuti kuombewa. Sisi ni makuhani tunaosimama katikati, tunafanya upatanisho. Sisi ni waombezi. Haleluya. Lakini sio makuhani tu, hata mtakapoitwa kwenye mabaraza, msifikiri fikiri nini mtakachokisema, maana advocatus au advocate, wakili wetu mtetezi, atasimama badala yetu, atasema kwa niaba yetu. Jaa nguvu za Roho Mtakatifu, kuwa Mpentekoste halisi. Kuwa Mpentekoste halisi. Acha kuishi maisha sio ya kwako. Sisi ni Wapentekoste, watu wanaojaa Roho Mtakatifu, watu wanaonena kwa lugha, watu wanaotii agizo la Bwana Yesu, watu wanaovumilia hata kwenye mateso, hatukati tamaa hata kwenye changamoto. Sasa changamoto ndogo hizi wakati mwingine zinakatisha watu tamaa. Mungu atusaidie, atuponye. Haleluya. Unakata tamaa kwa nini? Jaa nguvu Bwana. Aliyekuokoa ni Yesu. Hapa tumekutana ili ya kwamba tumwabudu Mungu kote kwa pamoja. Oh. Oh, haleluya. Tumekutana hapa ili tumwabudu Mungu kwa pamoja. Kila mtu Mungu Yesu alimkuta mahali alipotoka. Anajua yeye mwenyewe na wewe unajua. Sasa tafuta nguvu kuwa Mpentekoste halisi. Usikatekate tamaa. Oh, usitafute miujiza. Miujiza iko ndani mwako. Huhitaji kwenda kutafuta miujiza. Sikiliza, wacha nikwambie, miujiza ipo. Ukijaa Roho Mtakatifu, wewe ni mtenda miujiza. Ipo. Na ndivyo kanisa la kwanza lilikuwa. Kila aliyeokoka, akina Filipo wanakimbia wanashuka Samaria. Anakutana na watu, anaendelea. Hakusema sasa nimekimbia niko Samaria basi. Hapana. Tuna nguvu Bwana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hii nguvu ni ya muhimu sana. Usiishi maisha yako kama haijatokea kwako. Tafuta, kuwa tayari. Amen. Tafuta, utajaa. Bwana atakutana na wewe, utamuona Mungu. Bwana akifanya mambo, utajisikia ya kwamba sasa na mimi nipo, na mimi sasa ni Mpentekoste halisi. Haya matokeo yote yataonekana. Yataonekana kwako, na utakuwa sio mtu wa kawaida. Katika sura ya 10 ya Samueli wa kwanza, haleluya, wakati Samuel anamtia mafuta Sauli awe mfalme katika Israeli, akamwambia, wewe bwana, nenda shika njia hii, utakutana na manabii, mtaanza kutabiri, Roho wa Bwana atakujia juu yako. Haleluya. Nawe utageuzwa, utakuwa mtu mwingine. Haleluya. Samueli wa kwanza utasoma kwa wakati wako sura ile ya 10 kuanzia mstari wa 5. Utageuzwa, utakuwa mtu mwingine. Ninahitaji nigeuzwe. Haleluya. Oh, mitume waligeuzwa, kanisa la kwanza waligeuzwa, wakawa sio watu wa kawaida. Walipoingia mahali mambo yalibadilika. Sikiliza, kuna watu wanasema, unajua hapa hukule hamna uwepo wa Mungu. Hakuna wa kusababisha uwepo wa Mungu isipokuwa ni wewe. Usisubiri mwingine akusababishie, ila wewe mwenyewe ukiingia mahali, oh, mambo yamebadilika. Hata kama ni kwenye kwaya, ukiwa umepokea hiyo nguvu na ukageuzwa, ukifika mahali, ukifika kwenye kikundi cha kwaya, lazima atmosphere ya hiyo kwaya ibadilike, maana ameingia mtu asiye wa kawaida aliye na nguvu. Sasa tukijaa wote hapa, tutakuwa watu wasio wa kawaida hapa. Amen. Tutakuwa watu wasio wa kawaida. Aliyepokea hiyo nguvu, Mpentekoste halisi, akiwepo mahali, hata kama eneo hilo kuna hali ambayo sio nzuri, yeye ndiyo msababishaji wa mabadiliko, hali nzuri iweze kutokea kwenye hayo maeneo, kwenye hilo eneo, kwenye hilo kundi. Akiwepo Mpentekoste halisi ndani ya kanisa, atmosphere lazima ibadilike, maana yeye anajua mimi ni Mpentekoste halisi. Mpentekoste halisi huwa akifika mahali mambo yanabadilika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni mbadilishaji mambo. Lakini matokeo ya mwisho sio ya mwisho kwa umuhimu, yako mengi sana, lakini nataka nizungumze la mwisho ni kwamba Pentekoste wa kweli huzaa kizazi kingine cha Pentekoste, cha Kipentekoste. Hiyo ndio muhimu sana. Yaani wale wanaozaliwa kwako, wanaozaliwa wa kiroho, unaowashuhudia, unazaa wa Pentekoste, unazaa kizazi kingine cha Kipentekoste. Hata wale watoto wa kibiolojia ulionao, familia inakuwa ni familia ya Kipentekoste halisi, wanaojaa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Pentekoste wa kweli huzaa kizazi kingine cha Kipentekoste. Maana yake badala yetu, baada yetu kinakuwa kizazi kingine. Sisi tukipita kinachomoka kizazi kingine kinachojua Upentekoste, kilichojaa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hiyo akina Paulo wakati ambapo wanaenda wanatembea huko na huko kuhubiri, ukisoma sura ya 19 anakuta mahali jamaa wamejikusanya, akasema, wow, ninyi mliamini? Akasema ndiyo. Mlibatizwa kwa ubatizo gani? Akamwambia kwa ubatizo wa Yohana. Akasema Yohana aliwabatiza batizo ule wa toba, lakini lazima mbatizwe kwa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Akaweka mikono juu yao, wakajaa Roho Mtakatifu. Haleluya! Wakaanza kunena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yao yakaanza kugeuzwa pale pale. Wacha nikuambie, Mpentekoste wa kweli matokeo Ya Upentekoste utazaa kizazi cha Kipentekoste. Nataka niwaambie watu wa Bwana, wako vijana wako nyuma yetu wanatuangalia. Ndugu zanguni, wazazi wenzangu, wako vijana, wako watoto. Katika hali ya hii isiyo na Upentekoste halisi, hatuwezi kuwarithisha Upentekoste halisi. Tunahitaji tuwarithishe Upentekoste halisi, ya kwamba watu wanajaa, wananena kwa lugha, matendo ya miujiza sio ya kukimbia kutafuta, bali yako ndani yetu tukijaa Roho Mtakatifu. Haleluya!